Mkoa wa Kilimanjaro hapa katika kiwanda cha bia cha Serengeti Breweries. Tumekuja SBL kwa ajili ya kufanya power analysis. Unaweza kuona mashine yetu imefika hapa. Mashine yetu itaangalia parameta mbalimbali kama inavyoona kwenye overview, lakini pia unaweza kuangalia hii mashine ina vitu vingi, ni mashine ya kisasa, mashine ya kisasa kabisa ya power analysis. Unaweza kuangalia overview ya hii mashine. Kuna hizi ambao standard default unaweza ukaziona zipo chini hapa, lakini unaweza kuangalia power and energy. Power and energy kwenye system yetu unaweza kaona hapa inakusomea, na kuna dip and swell, tunaangalia ile dip and swell, tunaangalia fluctuations za voltage ambayo inaweza kapiki na kushuka kwa muda huo huo. Kwa hiyo tunaangalia kwenye system, na kuna mambo ya harmonic, tunaangalia harmonic distortion kwenye system yetu ikoje. Hii ndio system nzima inakuonyesha kwamba kuna zile noise za kwenye system au noise za kwenye system ya umeme ndio zinakuonyesha hapo. Kuna hizi transient. Transient tunaweza kuangalia waveform, lakini waveform zinakuwa zipo smooth. Waveform zinakuwa zina pinch kidogo kulingana na hizi transient zinazotokea. Lakini pia kwenye system yetu tunaweza tukaangalia hapa, bado endelea kurekodi, tunaweza tukaangalia transient, tumeangalia, lakini bado kuna event. Unaweza kuona event haijaanza kucapture, tutakuja kuziona event baadaye, lakini kuna zile flick. Tunaangalia flick zinaanza kuhesabu hapo zile, yani kuna discharge nani fulani ambazo zinakuwa flick. Kuna hizi unbalance ya system yetu, tunaangalia voltage na current unbalance, lakini pia tunaangalia main signaling, tunaangalia hizi main za signals zinakuwa kwa voltage maximum, voltage average na current maximum, current average. Lakini pia tuna zile scope, tunaiangalia kwenye system yetu scope, nadhani tutaangalia waveform kabisa. Na kuna phase angle ambayo unaweza kuiona phase angle ilivyokaa, kuna fan na RMS na angle. Kwa hiyo hii mfumo wetu utakapo utachukua data mbalimbali ambapo tutaacha kwenye overview ili mtu aweze kuona hizi parameter kwamba na mashine yetu imeanza kurekodi leo tarehe 13 mwezi wa 8, inaisha tarehe 20 mwezi wa 8 kwa wiki moja. Kwa hiyo tutakuja hapa, baada hapo tutaitoa hii mashine, tutaenda kuchukua ripoti na tutaitoa ripoti, mteja ataweza kuona vitu mbalimbali viko kwenye ripoti. Kwa hiyo sisi kama Team Skills huwa tunashauri wateja, tunashauri watu mbalimbali kudumisha mifumo ya umeme kwa kutumia vifaa. Usiseme kwamba mifumo ya umeme yako ina shida, unashindwa kwenda kupima mifumo ya umeme, unasema nalalamika, namuita fundi, sijui natengeneza hivi, naweka chumvi. No. Kila mfumo wa umeme unapaswa upime na kila mfumo wa umeme unapaswa utoe certificate. Sisi tunapima mifumo ya umeme, tunatoa certificate, tunashauri kama una matatizo ya umeme, mifumo ni kiwanda, ni jengo, vyote tunaweza kutumia. Tuna mashine mbalimbali za kufanya vipimo na pia matatizo mbalimbali tunaweza kutatulia. Funga system za solar, tunakufanyia mahesabu kulingana na standard ya vifaa vyako na standard ya mazingira yako uliyoko, kwa kila kitu. Tunakaribisha Team Skills together we can. Asanteni sana.